Francis, kwa upande wako vipi? Alichokifundisha mwalimu hapa kwa upande wako ipo vipi? Najua una mambo mengi ambayo pia ni changamoto zako kwenye mziki na kadhalika. Ushawahi kukiri kushindwa?
Hapana, sijawahi kukiri kushinda, ila labda kipindi kabla sijaokoka, lakini nilivyokoka kwa sababu najifunza kwa Yesu, kwa sababu Yesu mwenyewe hakushindwa.
Mm.
Aliendelea kupambana, alikaza mpaka mwisho wake akafanyaje?
Mm.
Wanasema watoto mjini wanasema akafanya katoboa.
Mm.
Kwa hiyo kama Yesu alivyoshinda,
Mm.
na mimi ndo nakiri kwamba kutokana aliyo kiongozi wangu ameshinda, lazima na mimi nifanyeje?
Mm.
Nishinde. Kwa hiyo sikiri kushindwa. Ila wapo wanaokiri kushindwa, ndio maana nakwambia kwamba limtokalo mtu moyoni ndio nini?
Mm. Mm.
Hojaza moyo. Kwa hiyo ukididana kutoka moyo kama linatoka la kushindwa, basi utashindwa, lakini ukitoka la moyoni la kusema kwamba mimi na mshindi, ndio maana nimekiri kwamba nitashinda, ndio maana niko mahali hapa.
Mm. Okay.
Yeah.
Unajisikiaje unapoachia wimbo alafu unaona kabisa wimbo huu haujaenda kama wimbo ambao niliachia last time? Huwa unajisikiaje?
Kibinadamu naweza nikajisikia ambavyo sio vizuri, lakini kuna wakati naweza kusema huu sio wakati, labda Mungu bado hajafanya, lakini ikifika wakati najua utafanya vizuri zaidi ya ulivyofanya.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo yani ndio hivyo hivyo vitu ambavyo vinatokea, ila kuna vitu lazima vitokee tu kwenye maisha. Hiki kinaweza ikawa chini, lakini hiki kikawa juu. Kwa hiyo hata nyimbo ndio hivyo hivyo, unaweza kukuta inatoka vizuri, lakini kuna nyingine unakuta bado haijaenda kama unavyotaka.
Mm.
Kwa mfano kama hii nyimbo yangu ambayo Yesu amenifanya ning'are, ilipigwa sehemu na kituo kimoja cha radio, imepigwa imekuwa namba 1 katika nyimbo ambazo zimetrend weekend.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini kiangalia nyimbo nyingine haikutrend kama hii, lakini nyimbo ikafanya ikatrend ikawa namba 1.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo shaka napigwa naambia, nyimbo yako imetrend bwana, imekuwa namba 1 katika zile nyimbo ambazo zilikuwa zipo katika weekend hiyo.
Mm.
Kaambia.